Forever me a wine so different.
Chii!
Me a wine so different.
Chii! Ati give it to me baby.
Kabisa.
Hiyo verse, niimbie hiyo verse. Niimbie hiyo verse.
Give it to me, baby. All to me, baby. Jump on it, baby.
Hey! Hey!
Do you think, baby? Forever me a wine so different.
Oh yeah! Chii!
Me a wine so different.
Mama! Of course.
To the show.
Thank you so much.
How are you?
I am fine. How are you?
Mimi niko poa sana. Kwanza napenda kanywele kako jinsi kalivyo rara.
Asante.
Looks safi.
Okay.
She's looking beautiful.
Eh.
She's looking gorgeous.
Thank you.
Hatar.
Yeah, you too.
Yeah.
Asante.
Nakaa vizuri.
Hii inaitwa mkupuo. Sema mkupuo.
Mkupuo.
Mkupuo style.
Mkupuo style.
Yeah, kabisa.
Ah, nice, nice.
Yeah. Yeah. Okay. Vansi.
Of course, Wambui, watu walikujua sana from doing covers, and then you transitioned from that to actually doing your own music.
Yeah.
Yeah.
How's that transition like?
Imekuwa a journey, it's been a journey kwa sababu unajua watu wakisha kuzoea na kitu, it's like now you're starting all over again.
Yeah.
So they gave me a push kufanya covers, and now I'm enjoying doing original music. Sadly, no more covers.
All right. The time you were doing covers, of course, there are people who are branding you as the cover artist, Wambui wa covers.
Yeah.
Did that ever affect you in any way, or did that push you to actually now start releasing your own music?
It affected me positively because when I started doing covers, it's because I never used to write. And then now, naandika mziki, na naimba pia my original songs.
Yeah. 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 Yeah.
So it affected me more positively than negative.
All right.
Yeah.
Kweli.
Interesting.
Kuna kundi la mashabiki ambao walikuambia it's high time now utoke katika upande wa kufanya cover za wasanii wengine because ilifanya so different ya Patoranking iko na 2.9 million views right now nikiangalia kwa YouTube.
Oh yeah, hata sijaangalia for a while.
That is inagonga 3 million views on YouTube.
Woo!
Yeah.
Thank you.
Now, kuna mtu ambaye alikwambia it's high time, labda management ama ilikuwa kundi la mashabiki comments ama ilikuwaje? Who told you?
Yeah, mashabiki walikuwa wana suggest, wanasema, hey, it's time uanze kutoa mziki yako.
Yeah. Yeah.
But also niliamua mimi mwenyewe that I want to brand myself as an original artist.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Na pia ulifanya collab na Dufla. Hebu tuambie, let's talk about it kwanza.
Yeah.
Ilikuwa kuwaje?
Ilikuwa fiti sana. Dufla ni msee wangu, a good friend.
Aha. Yeah.
Tunafanya kazi pamoja even behind the scenes once in a while.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Tukakutana kwa Vicky Pondes and then we worked on Mapenzi, which is my favorite song by me.
Yeah. Yeah. Okay, naipenda. That's why nimeuliza makusudi, maana mapenzi naipenda sana kwanza.
Yeah. Yeah, kabisa.
Yako na Dufla kabisa. How was the reception ilipotoka?
Ilikuwa fiti sana, people loved the song.
Yeah.
Ila naona mnaweza kuendelea kuiwatch. You can continue watching it, you can continue enjoying it.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Okay, Wambui ni mtu ambaye anaimba na so much emotions, especially when you're singing love songs. Is there someone behind this? Is there someone that inspires you to write songs the way you do?
Yeah, love in general. Love in general. Kama rafiki yangu hapa ako in love, then I can write passionately about yeye kukuwa in love.
Yeah. Yeah.
Si lazima mimi niko.
Kabisa. And by the way, just something ambao watu wengi hawajui, when this show ilipokuwa inaanza 2 years ago, the first episode of BombaLaSanaa, alikuwa guest wangu.
Yeah. Yeah.
Alikuwa guest by the way.
Hapa hapa hivi hapa.
Amazing.
Yeah.
Ilikuwa hizi area kabisa.
Yeah.
Because ilikuwa date 18 July 2019 saa 1 jioni. The first episode. That time show ilikuwa usiku before to shoot mchana.
Yeah.
Alikuwa the first guest, yeye, Masterpiece, Havoc.
Yeah.
Asante sana by the way.
Yeah. Asante pia.
Next month 18 July tunapiga 2 years.
Another anniversary.
Ya second, ya pili sasa.
Yeah, second, yeah.
Kabisa.
Lazima, I have to be there.
Na ya kwanza ulikuja.
Yeah.
So tumekukaribisha officially leo.
Yeah.
Yeah.
Sawa? Kabisa.
Itakuwa ni moja.
Asante.
Of course, kumekuwa na picha ambazo zimekuwa zikitrend social media, you and Sammy Flinch.
Yeah.
I believe ni kazi mnafanya pamoja.
But these guys look good together. Yeah.
Hey.
Yeah, we do.
Acha tuambie wazi.
Yeah. Yeah.
Yeah. How you guys
Mimi na Sammy Flinch we were meant to be.
Wow.
Yeah.
Juu hata kwa ngoma pia kuna line pia unasema the same thing.
Short and
We were meant to be.
Kwa ngoma yangu mpya.
Kwa ngoma yako ya Joro.
Yeah, it's called Meant to Be.
Kabisa. Na pia kuna ngoma fulani ya Wizkid ya Joro, Joro ilitoka hapo hiyo the word Joro.
Yeah.
Okay, nakumbuka kuna ngoma ya Wizkid pia ya Joro ya Wizkid.
Ngoma ya Joro. Yeah.
Kabisa. Pia that's the title of the song.
Kabisa. Ilikuwaje kufanya kazi na Sammy Flinch?
Yeah.
Ilikuwa fiti sana. He's a very fun guy to work with and also ni rafiki yangu, ni a neighbor at home, so I love him.
Yeah.
Cheers to him.
Meant to be.
Meant to be. We were meant to be. Mimi na yeye.
Okay.
All right.
Yeah, now nataka nisikie from you. Katika usanii kuna stages nyingi, right? Kuna ile kwanza unafikiria idea, then unachukua kalamu unaandika, then unaenda kwa studio, una record ngoma. After umesha record, you go kwa that is kwa video na shoot. Then after that kuna ile kupush music. Those are five stages katika ngoma.
Yeah. Yeah.
Kuanzia kufikiria, kuandika, kuproduce video na kupromote ngoma yako. Those five steps. Ni gani katika msanii, wewe kama msanii ni hectic sana?
After nimetoa.
Okay.
Marketing.
So that is the fifth stage.
Promotion. The fifth stage inakuanga hard for me because I manage myself. Kwa hivyo nafikiria, naandika, I like to direct my videos too, so nafikiria pia idea, hiyo yote inakuanga fun for me, the process ku create.
Yeah. Yeah. Kweli.
I love that, I love that. Na nikisha post sasa, after hapo ndo shida inakuja kwa sababu maybe nachoka, I'm like, hey, I have to keep pushing and pushing and pushing.
Yeah. Kabisa. Yeah. Kabisa.
Yeah.
All right. Umesema you manage yourself.
Yeah.
Have you ever considered working under a management? Or have people actually approached you? You know what? We want to manage you as an artist.
Actually, yes, I have been approached and I have worked with some, but I just work out.
Okay.
Now, before that tuweze kulaunch your brand new song that is Joro,
Meant to Be.
No, they are meant to be, sorry. Uko na DJ iko standby? Iko standby?
Yeah.
No, that is a brand new song yake. Okay, DJ wacha prepare.
Meant to Be is the brand new song.
Yeah.
Check it out.
Kuna mtu amenitumia akaniambia lazima umsalimie huyu demu akija. Anaitwa Gadiel Richard.
Oh.
Akaniambia kwamba msalimie, mwambie ni Mr. Digitali aka Mr. Gadiel Richard. I want to hear from you. Gadiel Richard, unamjua kiasi gani, ni mtu gani kwa maisha yako?
Namjua, ni rafiki wa karibu sana.
Yeah.
Yeah, ni alinipeleka to my first interview pia nikianza mziki, nikiwa nimetoa So Different, yeye ndo alinisaidia kuipush, so he's a good friend.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Kabisa.
Cheers, nimesalimika.
Amesema anakuaminia sana by the way.
Nashukuru.
Kabisa. And now before DJ atafutia ngoma ikae standby, nataka nisikie from you. Mtu ambaye angependa kupata kwa social media, that is Instagram, Facebook, kila mahali atakupataje?
Nifuate social media at WAMBUI Katee, Wambui_KATEE, Instagram, Twitter, Facebook, WAMBUI Katee, na YouTube pia subscribe.
Yeah. Yeah.
Tuko karibu kufikisha 100,000 subscribers, so make sure ume subscribe and watch the new song Meant to Be.
Yeah.
All right.
Okay.
Ata before we listen to the brand new song, of course, the number of females that are in the industry, Nadia, Fena, Fee.
Yeah.
Of course, as a female artist, kuna zile challenges ambazo mnapitia. Which one for you would you say is the biggest one? Mpaka umefikiria, hey, no.
Naweza kusema as a female most especially ni the fact that most people, most wasanii ni male, and if you knock on doors, the male sometimes wako na an upper hand kwa sababu watu wanafikiria they are stronger, wanaweza kumanage vitu better than a woman.
Yeah. Yeah.
So hiyo tu shaka ya people are afraid to work with women.
Yeah.
That's why pia tuko na so few women in the industry and it's not a good thing.
Kabisa. Now naambia kwamba your song iko standby. We launch for the first time. Before we launch, kama kawaida, let me just, okay, naona anasema kwamba amesalimika sana by the way, ana watch Gadiel Richard ana watch na amesema kwamba amesalimika. Nataka tupige selfie kama kawaida before to launch ngoma, lazima tupige selfie na msanii. Alafu itakuja alikuwa pale ifike kwa Edgar Obare, lakini selfie haiwezi, selfie haiwezi. Smile, sema 6.
6.
All right, guys. And now for the first time, we are launching this brand new song from this amazing artist all the way kabisa from 254. Ni Kate ama ni Katee?
254.
Katee. Basi, take it over.
All right, DJ Slice, cheza kama wewe.
Na na na.